Tanzanian president alikuwa anajua kitu moja, in an election, angeshinda Tundu Lissu ama ule msee mwingine alikuwa ACM Mzalendo or something, kulikuwa chama ingine inaitwa kitu kama hiyo. So ile kitu alifanya, alijua wa shida wa Tanzania mko obsessed na Tundu Lissu na mbona mna prefer Tundu Lissu waongoze. So akajua Tundu Lissu akarushwa ndani. Unaona? So the moment alirusha Tundu Lissu ndani, nyinyi mkaanza kukua obsessed na kutoa Tundu Lissu ndani, sio kuenda uchaguzi. Juu ile kitu mngefanya, Ile kitu mngefanya ni hawa watu walikuwa wabaki wenye walikuwa wamefieldiwa another 16 or so candidates. Mngeenda mchague mmoja na mbaki huyo kwa election na ikuwe ni. So yeye kurusha Tundu Lissu was a calculated move. Arusha Tundu Lissu ndani siku ya election, bala mkachaguane mwende maandamano, then kulikuwa na blackout. Unaona, kulikuwa blackout, internet, power, nini, everything. So media yenye ilikuwa ina broadcast ni Azam na Tanzania Broadcasting Corporation, hizo za kontroliwa na Chama cha Mapinduzi. The international community haikuwa inajua nini inafanyika mpaka Kenya. Sisi tu rely na video za TikTok. Unaona? So Tundu Lissu nani Samia Suluhu aliwapangia mzuri sana. Na akajua nyinyi atawanyosha kwa game yake. So parallels can be drawn na hiyo na the Kenyan situation. That is why the United Opposition waliamua hakuna kutangaza candidate. There is no need ya kutangaza candidate sahi. Juu William Ruto atahangaishwa kwa candidate wenu vibaya sana. Huyo atarusha ndani. Unaona? Nyinyi mwanze kuwa ati sasa nyinyi mnajitolea kutoa candidate. Mko obsessed na candidates hiyo ile agenda mko nayo ya one term. So mimi nimeagree now. Na nimesema hata wasitutangazie candidate saa hii. Tutangaza saa hii atahangaishwa mapema. Tungoje mpaka 2027 watu waambilie huko mbele. Huko mbele wakati tunaenda election, huko March, huko April, huko. Mali sasa ni campaign period, hakuna mambo ya kufinywa polisi. Otherwise watamfrustrate ikifika siku ya election tumesahau hata ile agenda tulikuwa nayo. So we must maintain the one term agenda, one term movement mpaka mwisho. Hata mwishowe ikuwe ni mbuzi itakuwa kwa debe, tuichagulie huko huko mwisho. Tukitangaza sahi atahangaishwa mbaya.